Kweli ni jambo ambalo linapaswa kuthibitishwa, lakini kwa sasa hivi ni vizuri kuchukua tahadhari ili kuweza kujilinda na kuhakikisha kwamba tunakuwa salama zaidi.
Ni viashiria gani ambavyo pengine wewe binafsi umeviona ambavyo vinaashiria ama vinaonyesha kwamba maisha yako yako hatarini?
Kuna taarifa ambazo tumezisikia za mipango ya kuweza kunidhuru, na kama nilivyosema ni kwamba ni taarifa ambazo tumezifanyia kazi baadhi, lakini ni tishio ambalo sio hisia, kwa sababu kwanza kumekuwa na mazungumzo kuhusu na mijadala kuhusu maandamano ya tarehe 26. Kwa hiyo lazima dola chukue tahadhari zake, na dola haiwezi kuamini kwamba kuna mtu anaweza kuanzisha tu maandamano bila kuhusisha vyama vya siasa. Kwa hiyo lazima isumbue kidogo. Ndio maana unasikia hivi ndani ya masaa 24 wanasiasa wawili watatu wote wanalalamika kuhusiana na matishio kama haya. Umesikia Dodoma kule mbunge wa Rombo Selasini, umesikia Dar es Salaam hapa jana meya wa Ubungo kuvamiwa nyumbani kwake.
Labda umetoa taarifa wapi?
Chama kimetoa taarifa polisi tayari kuwafahamisha kwamba kuna taarifa kama hizi na tungependa vyombo vya uchunguzi viweze kufanyia kazi.
Je, umeomba vikosi vya usalama au vya ulinzi vikuongezee ulinzi ama vikupe ulinzi maalum?
Hapana, tumewajulisha polisi kuhusiana na tatizo hili na tunataraji kwamba watachukua hatua ya kufanya uchunguzi, na kwa sababu wamekuwa na tabia ya kudharau vitu ambavyo viongozi especially wa upande wa upinzani wanavyokuwa wanawaambia, na tunafahamu Mheshimiwa Tundu Lissu alisema anafuatiliwa, lakini hapakuwa na juhudi zote zilizochukuliwa na hatimaye akawa mpigwa risasi.
Kwa nini hujaomba kupewa ulinzi maalum?
Hapana, mpaka sasa tuna uwezo wa kujilinda sisi wenyewe, na kwa sababu tumetazama tatizo lenyewe na tumejua ni nini cha kufanya.
Unahisi labda ni kitu gani ambacho kimefanya maisha yako yawe hatarini hivi sasa?
Na kwa sasa kuna mjadala ambao unaendelea wa masuala ya taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na namna ambavyo serikali imelizungumza kana kwamba kukosoa sio jambo jema.
Naam, ni kiongozi wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Zitto Kabwe akizungumza na Abubakar Famau.